Jina na mimi naitwa Peter Nyambagera Mogaka, mtetezi wa Matiang'i, na nimeingia hapa leo. Nataka kuomba Mheshimiwa Spika, kuna watu wanajipiga kifua hapa kama vile nani alikuwa anajipiga, Goliath alikuwa anajipiga kifua. Hakujua kama kana kwamba kuna tauti. Na tauti si mwingine ni Matiang'i. Saa hii tauti ni Matiang'i. Kama watu hawana habari wajue. Wale walikuwa wanaongea, Mheshimiwa Spika, eti Gen Z hawashiki kura. Saa hii wafuatilie kwa mitandao, waangalie kwa TV, waone kenye Gen Z wanasema. Wanasema wanataka 15 strong. Na sasa sisi hatutaki kuongelea, hata mimi nimeshindwa, watu wanaongelea juu ya Ruto. Sasa ni nini imebaki kwa President Ruto? Kitu kimebaki tu ni kupaki vitu yake asiende nyumbani. Kwa sababu saa hii sio vile ile mzee, ile mchezo alikuwa anachezea yule mzee. Alikuwa amejua weakness ya Raila. Unajua the problem to Raila, Ruto kumshinda, alikaa na yeye akagundua akajua problem yake. Sasa ndio hiyo. Na kuna watu hapa wako desperate na tangu wafuate Raila mpaka Raila amekufa bila kuona uongozi, wako desperate. So kwa leo na kuomba Mheshimiwa Speaker, ukiona kama hawana muda wa kuongea, tafadhali usiwaachane na wao. Usiwaforce kuongea, watachanganyikiwa hapa na walete mambo ngumu. Turudi kwa ndugu yangu Alfayo. Napendanga kumuongeleza vizuri, nataka kumsikiza ndio nimwambie jambo. Sijui kama Alfayo anaishi Kenya. Kuna wabunge hapa sijui kama wanaishi Kenya ama wanaishi Uganda, alafu wanakujanga wakati tunakuanga na hii meeting. Kwa sababu clueless, nilisikia the first time majority leader kusema PS ni clueless. Sio mimi, masikio yangu iko mbaya, Wakenya wote walisikia hiyo. Sasa naomba Alfayo akuja hapa anisaidie kujua kuna wengine wangu hapa wajui maana ya jina clueless. Unajua a vocabulary is a new word, ile ambayo mtu hajui maana yake. Sasa mimi Mheshimiwa Spika, nilienda kuperuzi kidogo kutaka kujua hii clueless ni maanisha nini. Nikapata ni mtu ajui mahali anatoka na mahali anaenda na hata ajielewi. Sasa huyo ndio tunaambiwa ati education katika nchi yetu ya Kenya ati inapelekwa na hii serikali vizuri, ati inaenda sambamba. Unasikia mtu msomi anasimama hapa ambaye eti kwamba masomo iko sawa. Mimi nashindwa, hatasikia hata vitabu hakuna shuleni. Hata hii system imechanganya hao watu. Kitu kenye kinaongelewa mheshimiwa katika nchi yetu ya Kenya ni watu kunyang'anywa mashamba, kunyang'anywa vitu. Hiyo ndio sasa hii ukienda kwa media, hata ukienda kwa Citizen TV saa hii saa 1 kuangalia, hiyo ndio vitu utaona pale. Maneno ile ya kuongelea mambo ya masomo na vile nchi inaendelea mbele, hatujaona hiyo. Kitu kingine ukituambia ati tumefanyiwa maendeleo, kama kuna mtu ameona maendeleo apart from Alfayo akuja hapa pia atu challenge, nimeona kwetu maendeleo, kwa sababu Alfayo tunatoka na yeye Kisii. Mimi nikikuja njia ile vile ilikuwa ndivyo iko, sijaiona soko, sijaiona nini, lakini naambiwa kuna maendeleo imefanyika pale. Mimi kwani macho yangu iko na virus? Sasa hiyo ndio nauliza, ama niko na shida? Tafadhali ukitetea, hata kama ni kutetea, tetea mtu na ile kitu amefanya. Ukweli mimi nasema kuna nyumba zimejengwa na hiyo nyumba zimejengwa tumekatwa pesa, si ati president alileta pesa yake akatengeneza nazo nyumba, anatuambia ni pesa yetu. Space slip sasa hatuna kitu. Sasa hii Mheshimiwa Spika, kuna kitu kingine. Wakati papa alikufa, immediately kabla ripoti haijatoka nje, president wetu huyo tunasema alienda akasaini tena nini nyingine sikapo pending. Kuna pili sikapo pending zinaongoja ziletwe. Sasa tumewekewa vitu, yani ni kama tunachezewa, kama wale watu walicheza zile cards. Unacheza hizi oro nini nini hapa juu, lakini zile zinaitwa choka special zimefichwa hapa, ametufichia hapa. Ile siku atatoa kwa meza, kila mtu atapiga nduru. Hiyo ndio Wakenya sisi tunataka. Na kama umesipa kwa nyumba yako, hao wananchi wengine hawajasipa. Kwa sababu slogan ya President Ruto wakati alikuwa na kampeni alikuwa anasema bottom up. Akatukuja hapa akaambia wananchi anataka awawekee pesa kwa mfuko. Kama kuna mwananchi ako na pesa kwa mfuko, hata ule mheshimiwa alikuwa anapiga mdomo hapa. Saa hii mimi niko na sita, hata familia yangu sijui itakula nini. Namuomba nisaidie na ngiri moja, lakini nikienda kwake najua hana, ni mdomo tu nakuja kumaliza stress. Hapa wengine wanakuja kumalizia stress, so tusiwapige. Akikuja hapa anakuja tu anasema wacha niende niongee initoke. Sasa mimi naomba hivi, Mheshimiwa Spika, katika bunge letu la Embakasi, tukikuja hapa tusitanganyane, tuambiane ukweli. Kama zile nyumba tunasema ametengeneza, lakini hizo ni affordable. Hizo ni affordable. Affordable gani ambaye Inashinda mahali hapo mtu anaelewa maneno ya affordable. Affordable ni ile kitu unaweza. Sasa hizo tunaweza. Ni nani kati yetu hapa ameenda para akaishi bara anatoka bara anakuja hapa? Bado tunang'ang'ana na hii maisha. Amechukua pesa yote, payslip tumemwachia. Mheshimiwa Spika, sina mengi kwa leo, wacha niachie hapo.
Muko salama? Unajua, kwa sababu natafuta kuwa senior counsel na hiyo majina huwa inaapproviwa na the right president, lazima nisupport serikali. Kwa hivyo niko kwa serikali. Unajua, mheshimiwa atatofautisha kati ya senior counsel na kuwa njaa. Sawa, tuendelee mbele. Mimi ningependa kuambia Wakenya hivi, ile mambo yote tumeongea hapa, shida yenye tuko tunayo moja ni leadership, ndio inasumbua nchi, na leadership inasumbua nchi kwa sababu Wakenya wengi hawajui katiba ya Kenya inasema nini. Hiyo ndio shida iko. Tuna tofauti ya insults na tuna tofauti ya ukweli, na mtu huwa anatakatazwa kulingana na ile tabia anafanya. Ukiwa na watoto wanafanya tabia fulani, unawakataza. Tuna watu wamesema hapa, rais alitumia wakati mbaya, alifanya vibaya kutusi wengine. Ukiwa rais wa Kenya umesimamia mambo matatu: the head of state, the head of government and the president. Kwa hii mambo matatu tuna kitu inaitwa presidency. Sasa ni ile ambayo uko nayo. Presidency inaheshimika, na ule president ndio upate heshima yake, lazima uheshimu. Na president ako na mambo matatu anaweza fanya. Anaweza kuwekea sanctions wakukujia kwako, lakini ukionya amekuambia, anakuambia tahadhari, sitakukujia, lakini ako na other amenities anaweza kukujia kwako. Sasa nimesikia wananchi wakisema hapa, kama hii mbunge mwenzangu amesema tangu aanze kutoka Kisake kuja Nairobi, ile barabara anaenda nayo bado iko hivyo. Na mimi ningependa kumchallenge kidogo. Sidhani kama ameanza kutoka nyumbani wakati wa William Ruto, labda alianza kutoka nyumbani wakati wa Kibaki, wa Uhuru. Sasa hii miaka amefika William Ruto, si ungoje kidogo, hiyo kitu itatengenezwa bwana, si ungoje tu kidogo, kwa sababu wale wengine hawakutengeneza, si ungoje kidogo, mbona unapeleka hiyo jamaa mbio bwana? Tuna jamaa mwingine amesema hata sasa Matiang'i ni kama Daudi. Na mimi unajua napenda pia kusoma Biblia. Biblia inasema Daudi alikuwa mdogo kada kama kuwa na mwili kwa wale watu walikuwa pale. Na wakasema kwa wale hawakuwa na mwili ndiye alikuja Goliath akamwangalia sema na kata akana mwili katanifikia kweli. Sasa ukiangalia ile mwili waliangalia ya Daudi na ya Matiang'i, hata mwili wanafanana kweli? Mimi ningependa kusema hivi. Anipe muda tu, unajua hii mambo ni moto moto. Mimi ningependa kumwambia ingine. William Ruto yeye ndio tunajua atakuwa kwa kiti ya urais 2027. Lakini ule ambaye watamenyana na yeye hawajatupatia. Hiyo ndio wasiwasi tuko naye. Ile kitu nakipenda kwa advice hao watu wa hapa, mufikirie kuhusu future. Future inasema kama huna kura sahihi chukua. Je, opposition mmeongea na watu wenu kuwa wako na kura sahihi? Kwa sababu kama unasema uko kadi na uko kadi, hiyo tena itakuchanganya tukifika 2027. Na slogan ni moja. Kila mtu tuna kitu inaitwa scorecard. Mtu anasema hii mambo ya nyumba tumekatwa. Na ukiuliza hii nyumba umeiona? Eh, nimeiona lakini bei ghali. Inamaanisha nini? Ameiona. Mtu anaulizwa, mwingine amesema hapa ati mtu anatoka kwa mabati na kanyaga lami. Rais yote atasimama Kenya urais. Tuna kitu aliachiwa kwa meza inaitwa Vision 2030 Charter iko hapo. Hata ule MCA anakuja hapa, nimesikia wengine wakisema wako na makoti kubwa hapa. Nimeona watu wa makoti kubwa hapa wakisema wanataka kiti ya hapa, na mwingine akasema ati ile kitu ya kwanza mnifutie ule mtu wangu ndio nikifika pale nisimpate. Sasa kama mtakuwa mmefuta yeye, watapatanaje wawili huko? So unaona hao watu wanachanganyikiwa, na kama wanachanganyikiwa hapa kwa MCA, hapa juu kwa urais watapata kweli? Na mimi nimewaambia hao watu mtamalizika mapema kwa sababu hamna ajenda. Wabunge power, tusome katiba. Katiba inasema ukiwa umechaguliwa na mwananchi, kazi yako ni tatu kama MCA. Kazi ya tatu, ya kwanza ni representation, ya pili ni kutengeneza zile sheria, na ya tatu ni kuwakilisha. Sasa huyu mtu anasema Ati yeye anataka kiti MCA kwa Njenga, lakini anasema tutume Kasongo nyumbani. MCA na Kasongo wanaingiliana wapi? MCA anaweza toa Kasongo kwa kiti kweli? Unajua tuende kwa ukweli. Mtulie kidogo, mtulie kidogo. Speaker. Speaker. Sawa, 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 sawa. Speaker, ukiona
A point for interruption.
Nataka tukubaliane kwa jambo moja. Ngoja, ngoja, hata kama amekuongelelea. Aya, ngojeni. Hii bunge haiishi leo, si ndio? Ngoja, ngoja. Unaona nini? Kama uko na swali, mngoje, kuna watu wajaongea hapa.
Mr. Speaker.
Waongee kwanza, mtakuja kuuliza swali tafadhali.
Mr. Speaker, point for interruption.
Alafu namba 2, hii bunge haiishi leo. Si hata swali unaweza uliza next weekend.
Hapana, hata kuja hiyo next weekend, Mr. Speaker.
Okay. Mwenye hajaongea.
Mr. Speaker, mimi niko na swali.
Ngoja kwanza wenye wajaongea waongee. Lawyer, nimekupea dakika moja umalize. Kuna watu wengi hapa wajaongea. Hata mheshimiwa nimemtengea, hajaongea.
Nataka niulize lawyer swali, Mr. Speaker.
Mr. Speaker, wakati lawyer anaongea, Mr. Speaker, anasema mtu wa koti kubwa bwana, Mr. Speaker, na mimi pia nimevaa koti. Sasa mimi nashindwa.
Hii matusi imetoka wapi, Mr. Speaker, kwa bunge, Mr. Speaker?
Hatuwezi enda kwa
Parliament tuna debate, Mr. Speaker, kusaidia nchi, alafu tunaanza kutusi.
tena sisi wabunge, Mr. Speaker. Mimi naomba
Mr. Speaker, huyu mheshimiwa mbunge kesho kuja na koti yake tuone. Juu mimi sijai muona na koti, Mr. Speaker.
Mr. Speaker, ningependa kusema ni vile sijataja mtu. Unajua nimesema ukisema kitu mtu anajijua na tabia yake mwenyewe, anajishuku penye yako. Mimi hata mkienda kwa mahala mmesikia nikitaja mtu kweli? Sasa nataka kumalizia hivi. Kama unataka kiti kusaidia wananchi, lazima ujue kiti ya kwanza zile shida za wananchi ambao unataka kuongoza ni shida gani. Uweze kuja kuambia wananchi nataka kuwaongoza na hata ujue huyo mwananchi ile shida anapitia, shule ziko pale ni ngapi hujui. Hiyo lazima mrudi kwa drawing board. Shida ya pili ambayo wananchi huwa tunafanya, tumekuwa watu ambao unajua ile chungu ya kupikia, mtu anabadilisha tu supu kwa sababu ameona hii iko hapa. Hii kiti ya 200 200 unapewa, alafu unafuata muda tunaenda hapa. Hiyo muache nayo. Na msichague viongozi ambao wanaenda kuleta kwa bunge. Sasa mheshimiwa kama hapa anasema sijataja mtu. Mheshimiwa mwingine anasema yeye akifika huko ataweka kitu, tuweke hii mswada tutoe na sipate governor huko. Governor wa county akaange kwa National Assembly. Huwa anaenda hapo kwa special sitting peke yake. Kwa hivyo ukisema nitakaa hapo na yeye nikisema hiyo unadanganya wananchi. Asante Bwana Speaker, lakini mambo ni tuta.